Kuamsha nguvu za Mungu. Amekwisha kuomba kwa ajili ya neno, na kwa sababu amekwisha kuomba kwa ajili ya neno, tutaendelea moja kwa moja. Kuamsha nguvu za Mungu zilizoko ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kabla sijafika mbali au sijafika mbali, yani sijaanza kulielezea somo, tutambue jambo moja kwamba unapookoka, Biblia inasema kwamba Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu wanafanya makao ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Nimesahau. Huwa nina tabia ya kuuliza maswali au kumtaja mtu asome neno. Kwa hiyo ningeomba usikivu wenu, kwa sababu muda wote naweza nikataja mtu yoyote kwa ajili ya kusema neno au kujibu swali. Kwa hiyo ningependa kupata usikivu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kwa hiyo unapookoka, Biblia inasema kwamba Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu huwa wanaketi ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na sehemu nyingine inasema kwamba Yesu alipokuwa akifundisha wanafunzi wakamwambia Yesu kwamba utufundishe kusali. Alafu katika ile sala ya Baba yetu ambayo Yesu aliwafundisha, kuna sehemu inasema ufalme wako uje. Pale Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu anavyoingia ndani ya mtu, ufalme wa Mungu unakuwa uko ndani ya huyo mtu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo basi, Biblia inasema kwamba sisi ni warithi pamoja na Kristo Yesu katika ule ufalme wa mbinguni. Si ndio? Si ndio? Kwa sababu sisi ni warithi pamoja na Yesu Kristo, manake tuna nguvu au tuna mamlaka katika ule ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu anavyoingia ndani yake, manake ule ufalme ambao uko mbinguni umeingia ndani yako. Hivyo basi mamlaka iko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Na mamlaka ipo kwa sababu wewe ni mrithi pamoja na Kristo. Manake wewe ni, Biblia inasema kwa Kiingereza inasema joint heirs with Christ. Manake wewe ni mrithi pamoja na Kristo. Una nguvu, una mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwamba sisi ni mabalozi, ni kama mabalozi hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Tunawakilisha ufalme wa mbinguni hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu tunawakilisha ufalme wa mbinguni hapa duniani, tukiangalia katika hali ya kawaida, balozi yoyote ambaye yuko nchi zingine huko nje, pale ambapo ofisi zao zipo, ubalozini pale, ile ni kama nchi nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wanasema kwamba hata kama ukiwa unafukuzwa, wanataka wakuue au wanataka nchi ikufanyaje, ukikimbilia ubalozini, hiyo nchi wanakuwa hawana mamlaka kwako, kwa sababu ni kama umeingia kwenye taifa jingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni katika ulimwengu wa roho, sisi kama mabalozi wa Kristo Yesu hapa duniani tunayo mamlaka, mamlaka ya kimbingu. Bwana Yesu asifiwe. Na mamlaka yetu haioperate hapa, yani haifanyi kazi katika ulimwengu wa nyama. Mamlaka yetu inafanya kazi katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Mamlaka yetu inafanya kazi katika ulimwengu wa roho. Hivyo basi, kama mamlaka yetu inafanya kazi katika ulimwengu wa roho, manake pale ambapo hatuishi katika roho, hatuongozwi katika roho, tunakuwa tumetoka nje ya mamlaka ambayo tumepewa na Kristo Yesu. Na ndio maana Wakristo wengi tunaishi kweli hapa duniani kwamba sisi ni Wakristo tumeokoka, lakini maisha yetu hayadhihirishi au hayaonyeshi ile mamlaka ya Mungu ambayo yuko ndani yetu. Kwa sababu moja, kwa sababu hatuishi katika roho, tunaenenda katika mwili sana, na katika mwili hakuna matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Huo ulikuwa kama utangulizi. Lakini hasa nataka nimeongelea kwamba kichwa cha habari ni kuamsha nguvu ya Mungu ndani yetu.
Na hasa katika eneo la imani, nataka niongelee katika eneo hasa la imani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa basi tutaenda taratibu katika kitabu kile cha Mathayo. Nimeomba usikivu. Mathayo sura ile ya 14. Mathayo sura ya 14 kuanzia mstari ule wa 22. Kuanzia mstari ule wa 22, Biblia inasema mara akawalazimisha wanafunzi wake wapande chomboni na kutangulia mbele yake kwenda ng'ambo, wakati yeye alipokuwa akiwaaga makutano. Naye alipokwisha kuwaaga makutano, alipanda mlimani faragani kwenda kuomba. Na kulipokuwa jioni, alikuwako huko peke yake. Na kile chombo kimekwisha kufika katikati ya bahari, kinataabika sana na mawimbi, maana upepo ulikuwa wa mbisho. Tuishie hapo kwanza. Hapa ilikuwa ni Yesu baada ya kufanya huduma, akawaambia wanafunzi wake watangulie ng'ambo, yeye akaingia kwa ajili ya kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Alipoingia kwa ajili ya kuomba, Biblia inasema kwamba wanafunzi wake wakawa wameshatangulia mbele, wako katikati sasa ya bahari. Biblia inasema kulikuwa kuna upepo mkali, upepo wa mbisho. Chombo kikawa kinataabika kidogo. Sasa Yesu kamaliza kuomba pale, akasema ngoja niwawahi hao watu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ukiendelea pale mbele, mstari wa 25, hata wakati wa zamu ya 4 ya usiku Yesu akawaendea akienda kwa miguu juu ya bahari. Kwa lugha nyingine, Yesu alivyotoka kuomba huko mlimani, akashuka akaingia kwenye bahari, akaanza kutembea kama unavyotembea hapa. Akaanza kutembea taratibu kwa ajili ya kuwafuata kule katikati ya bahari. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni jambo kidogo la ajabu, la kustaajabisha, lakini tunamwongelea Yesu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mbele kidogo tutamwongelea mtu mwingine tena. Kwa hiyo Yesu akaondoka, akaanza kutembea juu ya bahari, anawafuata. Mstari ule wa 26, Biblia inasema wanafunzi walipomwona akienda juu ya bahari wakafadhaika, wakisema ni kivuli, wakapiga yowe kwa hofu. Wakazani sasa hapa, kwa sababu wanasemaga kwamba kwenye bahari kuna mambo mengi ya ajabu yanaonekana, sijui nguvu ya giza, wachawi, majini na vitu kama hivyo. Huenda wanafunzi ile akili yao ikarudi kwamba au labda kwa sababu tuko baharini tunaona nini, mzimu wa mtu, au tunaona jini linatufuata sisi tukafikiri ni Yesu, limevaa sura ya Yesu labda. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema wakafadhaika sana, wakaogopa sana, wakapiga yowe kwamba ui, hapa tunakuja kumalizwa. Na kwa sababu huko katikati ya bahari huna kwa kukimbilia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mara Yesu akanena akawaambia, jipeni moyo, ni mimi, msiogope. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa mbeleni mstari ule wa baada ya alivyoambiwa kwamba msiogope, Petro akamjibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako juu ya maji. Akasema, njoo Petro. Petro akashuka chomboni akaenda kwa miguu juu ya maji ili kumwendea Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mara ya kwanza tulikuwa tunaongelea Yesu kutembea juu ya maji. Lakini sasa Petro naye anaambiwa na Yesu, njoo, njoo unifuate. Petro anashuka anaenda. Sasa unaweza ukajiuliza akilini kwako, Petro labda alikuwa na yeye hana akili nzuri, kwa sababu tayari watu wameshaogopa, wanahisi kama huyu ni mzimu anakuja, alafu unaambiwa njoo na wewe unaamini unashuka. Jiulize hebu hilo swali, kwa nini Petro alivyoambiwa njoo hakujiuliza mara mbili mbili kwamba kwa sababu kiuhalisia na uhakika hao wanafunzi watakuwa walisema kwamba nani aende, akili hakuna anayeamini kama ni Yesu au sio. Kila mtu akasema hapana, hatuwezi kwenda. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa nini Petro alivyoambiwa njoo alishuka akaenda? Bwana Yesu asifiwe.
Petro alitambua nguvu inayotoka katika neno la Yesu, katika kinywa cha Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna utofauti kati ya maneno yanayotolewa na mwanadamu ya kawaida na maneno yakitoka katika kinywa cha Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lile neno aloambiwa Petro kwamba njoo lilikuja na nguvu ya tofauti kwa Petro. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana hakuweka shaka kabisa. Halafu akajua kwamba ninayo imani ndani yangu. Kwa hiyo neno la Kristo pamoja na imani vikaleta matokeo. Petro akashuka bila kuhofu. Wale wanafunzi wakashtuka, hey, kumbe kweli bwana, huyu ni Yesu. Ameanza kushuka hatua ya kwanza, anatembea, anaenda kwa Yesu, anaenda kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Petro, hata ukiniuliza mimi leo nitakwambia kwamba Petro alifanikiwa kutembea juu ya maji. Ni kweli alifanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Biblia inasema kwamba Petro akaangalia upepo uliokuwa unakuja, mawimbi yaliokuwa yanakuja. Alivyoyaona yale mawimbi akaanza kuzama. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndo kama nawaona hivi wale wanafunzi wakasema, ehe, si niliwaambia ndo yule. Bwana Yesu asifiwe. Alijifanya anamwamini, ona sasa huyo anaenda. Bwana Yesu asifiwe. Kama vile nawaona wanafunzi, sijui kama walifanya hivyo, lakini kama nawaona. Bwana Yesu asifiwe. Wakaanza kuambizana, oh, yani na mngeenda na nyie, mngeenda. Petro akaanza kuzama. Lakini Petro akamkumbuka Yesu, akamuita akasema, Yesu niokoe. Yesu akanyosha mkono wake akamvuta. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Wakristo wengi tumekuwa tumeishi katika ile fikra ya kwamba vitu vingi haviwezi. Yaani tumekaa katika mazingira ambayo hayawezi, yani ya kutokuwezekana wezekana sana kiasi kwamba imetufanya akili zetu, fahamu zetu zijenge ile fikra ya kwamba yani vitu haviwezekani tu, vitu haviwezekani. Na hilo ni kosa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ukishatambua kwamba Yesu Kristo yupo ndani yako, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu anakaa ndani yako, maana yake ndani yako kuna mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Ndani yako kuna nguvu isiyokuwa ya kawaida. Alafu ile nguvu, kitu kinachoamsha ile nguvu ni ile imani yako katika Kristo Yesu. Vile unavyoamini ndivyo ambavyo itasababisha vitu vitokee. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wengi tumekosa imani kwa Mungu wetu. Wengi tumekosa kumwamini Mungu. Ndio maana mambo hayatokei. Ndio maana tunaomba havitokei. Ndio maana tunafanya sijui nini hakitokei, kwa sababu tumekosa kumwamini Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na shetani huwa analeta kitu kimoja kinaitwa hofu katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Hofu, kuna siku hapa nilifundisha hofu ni mlango wa adui kuingia katika maisha yako. Hofu inaua ile imani iliyoko ndani yako. Hofu inaharibu kile kitu ambacho kilikuwa kimeanza kujengeka katika ulimwengu wa roho, hakiwezi kutokea tena. Bwana Yesu asifiwe. Petro alikuwa kashajenga imani yake kwa Yesu Kristo kwamba ameniambia niende, ninaenda. Lakini alivyoangalia pembeni upepo, alivyoangalia mawimbi, hofu ikaingia ndani yake. Hofu ilivyoingia ndani yake ikafungua mlango wa adui shetani kuharibu ile imani aliyokuwa nayo kwa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na pale ambapo imani inaharibika, pale ambapo imani inapotea, ndipo hapo ambapo utaanza kuzama. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa mara ngapi tujiulize tumeruhusu hofu katika maisha yetu? Bwana Yesu asifiwe. Nimesema kwamba tuna mamlaka katika ulimwengu wa roho. Mambo yote katika maisha haya ya kawaida tunayoyaona kwa macho, yote asili yake imeanzia katika ulimwengu wa roho. Ndio maana katika kitabu kile cha Waefeso, kama sijakosea, Biblia inasema kwamba maana kupigana kwetu si juu ya damu wala nyama, bali katika nguvu, katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Tunapigana na falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe.
Huko ndiko ushindi tunatangaza kwanza, halafu ushindi unakuja kudhihirika katika maisha, katika macho yetu ya mwili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nikwambie mfano, unaweza ukashangaa mtu ametokea, niliambiwa ushuhuda kwamba kuna mtu alikuwa ameingia kufanya mtihani, mara yai likaanguka mbele yake, pap, akawa haoni kitu. Mtihani sijui wa taifa sijui wa nini, akawa haoni. Hiyo haikuanzia hapo. Yaani unachokiona hapo sicho, yani kilichotokea katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sijui mtu kalogwa, ndio maana mtu hata akilogwa mnaweza mkampeleka kwenye mahospitali, mahospitali na mahospitali, asipone. Asipone kwa nini? Kwa sababu hilo jambo halijatendeka katika ulimwengu huu. Huku mnaona kwa macho, lakini kilishafanyika katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana mtu huyo unakuja kukuta suluhisho pekee ni kumpeleka kanisani aombewe. Bwana Yesu asifiwe. Kule. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Kristo akasema kwamba tujitahidi kuishi katika Kristo, tuishi katika roho, tuenende katika roho, kwa sababu huko ndiko ushindi wetu ulipo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtu unayemuona wewe, unayejiona hapo Mzee Kajoro, wewe unayejiona hapo Mama Asheri, kuna mtu wa ndani ambaye huyo anahuishwa na kutiwa nguvu kupitia Roho Mtakatifu. Yaani anaishi katika Roho. Bwana Yesu asifiwe. Hili ni jumba tu unaloliona hapo, unaliona jumba, lakini the real Joshua, mtu yule Joshua wa ndani kabisa ni yuko ndani huko. Yeye ndo ambaye anatiwa nguvu kupitia Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nguvu yetu ili ijitokeze, ile nguvu au ili kuamsha nguvu, lazima tuwe watu wa rohoni. Lazima tuenende katika roho ili ile nguvu iliyoko ndani yetu ijidhihirishe katika macho ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Utakwenda sehemu utakuta mtu anaomba mpaka jasho linatoka, anagaragara hapo, lakini hakuna kinachotokea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu hivi vitu inabidi mtu aanze kuvitengeneza katika ulimwengu wa roho. Huko ndipo anapigana vita. Lakini utakuta mtu anakuja hapa anatumia nguvu zake na akili yake, anaomba mpaka anaruka na kupaa, afu baadaye anatua na anaendelea kuomba mpaka mate, lakini hakuna kinachotokea. Kwa sababu gani? Kwa sababu hajataka kushughulika na hayo mambo katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Magonjwa mengine tunaona watu wanaumwa magonjwa, lakini hayo magonjwa Biblia ina tusome katika kitabu cha Yohana sura ile ya 14. Yohana sura ile ya 14 mstari ule wa 17. Biblia inasema, mstari ule wa 17, ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu. Biblia inasema naye atakuwa ndani yenu. Bwana Yesu asifiwe. Naona watu wanasinzia. Sasa nitaanza kuuliza maswali. Biblia inasema huyo Roho wa kweli inamtambulisha kama Roho wa kweli. Tumejifunza leo kwenye Sunday school. Roho wa kweli anakaa ndani yenu. Biblia inasema magonjwa unayoona mengine si uhalisia kabisa, si katika hali ya kimwili, yani si katika hali ya kawaida, isipokuwa yametengenezwa katika ulimwengu wa roho kuja kwa mtu. Alafu huyu mtu anaanza kuhangaika kwa sababu ya yale magonjwa na hajui shida iko wapi. Mahospitali wanashindwa, wanaenda wapi wanashindwa, mwisho wa siku anakata tamaa. Lakini hajui kwamba magonjwa hayo yametengenezwa katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunaye Roho wa kweli ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Roho wa kweli, unapomwangalia mtu ana kilema, unaona kabisa hichi siyo kilema, hatakiwi. Roho wa kweli anakufunulia, anaweka mambo bayana, mambo yanakuwa wazi. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alienda kumponya binti Yairo. Biblia inasema akakuta watu wamesononeka wanalia kwa sababu ya yule binti amekufa.
Halafu Yesu akasema, tusome pale haraka haraka katika kitabu kile cha Marko sura ile ya 5. Marko sura ile ya 5. Marko sura ile ya 5 na mstari ule wa 35 na 40 hadi 43. Biblia inasema, hata alipokuwa katika kunena, wakaja watu kutoka kwa yule mkuu wa sinagogi akisema, binti yako amekwisha kufa, kwani kuzidi kumsumbua mwalimu? Watu wanamwambia, kwa nini uendelee kumsumbua Yesu? Binti yako amekwisha. Mmenyamaza watu, amsikilizi. Biblia inasema kwamba kwa nini kumsumbua Yesu? Binti yako amekwisha, binti yako amekwisha kufa. Watu wameshaona kwamba huyu amekufa. Akili, macho ya binadamu, akili za kibinadamu wamemjaribisha, wamempeleka isitoshe na hospitali, madaktari wamethibitisha kwamba huyu mtu amekufa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu aliposikia lile neno likinenwa, akamwambia mkuu wa sinagogi, usiogope, amini tu. Bwana Yesu asifiwe. Wala hakumruhusu mtu afuatane naye ila Petro na Yakobo na Yohana nduguye. Biblia inasema wakafika nyumbani kwa yule mkuu wa sinagogi, akaona ghasia na watu wakilia wakifanya maombolezo makuu. Alipokwisha kuingia akawaambia, mnafanya ghasia na kwa nini mbona mnafanya ghasia na kulia? Kijana hakufa bali. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndo kazi ya Roho wa kweli, anafunua mambo. Yesu anamwangalia yule binti, anamwona amelala, hajafa. Binadamu anasemaje? Amekufa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lugha nyingine, mtu mwenye roho wa kweli anaona kupita, anaona kupita. Nilisikiliza ushuhuda mwingine, mchungaji alikuwa anashuhudia, mchungaji mmoja akasema kwamba walikuwa wanaenda kwenye kijiji kimoja huko Mtwara, wanahisi kwenda kwa ajili ya kushuhudia, kwenda kuhubiri, walikuwa na huduma huko. Alfajiri sana kama saa 10 hivi, wakawa wanatembea kwa miguu kwa ajili ya kuwahi huko. Wanasema kwamba wakamwona mbwa anakuja na toti hivi. Wale vijana wake, maana huyo mchungaji alikuwa anatembea na vijana, wale vijana wake wakamwambia kwamba mchungaji, mbwa huyo hapo tumpishe, maana hawa mbwa nao hatujui, wanaweza kukuta vichaa wengine nini. Yule mchungaji alivyomwangalia yule mbwa akamwambia, mimi naona mtu huyu anakuja, si hakuna mbwa hapa. Wale vijana wakashtuka, wakamwangalia mchungaji wakasema, Na hisi wakaangalia kwamba mchungaji naye siku hizi kidogo kuna mambo fulani hivi hatuyaelewi. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji akasema, jamani, huyu ni mtu sio mbwa. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji yule akasema kwamba akasikia nguvu imemshukia kutoka mbinguni ikamfunika. Alafu akakemea akasema, kwa jina la Yesu. Ile kukemea, anasema yule mbwa aliruka, akatokea mtu anatetemeka. Wale vijana waliokuwa wanatembea naye wakaanguka wote, waliishiwa nguvu kabisa. Lakini ile nguvu iliyomshukia ikamtia nguvu yeye. Anasema hata yeye angeanguka, kwa sababu ilikuwa ni ile alivyotokea hivi na nguvu fulani, alitokea na nguvu yake naye. Kwa wale vijana wakaanguka chini wote, lakini akabaki amesimama. Yule mtu anawasalimia yeye, sasa huyu anakimbia, huyo akakimbia, mchawi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wao wachawi wanabadilisha vitu katika ulimwengu. Unajua nao wana attend, wanaingia katika ulimwengu wa roho. Ndio maana akikuloga wewe kama huna Mungu unalogeka, na watu watakupeleka hospitali watakukuta una shida. Lakini kama nguvu ya Mungu iko ndani yako ambayo inaambatana na imani katika Mungu wako, hapo hawatakuweza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nilikuwa naongelea jinsi ya Roho wa kweli anavyofunua mambo mbele yetu. Roho wa kweli anaonyesha, anafunua vitu viwe katika uhalisia wake. Bwana Yesu asifiwe. Na Roho wa kweli huyu anakufanya wewe uone vile vitu ambavyo havipo bado. Ndo hapo imani inapoanza kujengeka. Biblia inasema kwamba huwa tunasema kwamba inabidi uvione vitu katika ulimwengu wa roho vikiwa vimeshakamilika. Vile unavyoviona katika ulimwengu wa roho, ukishaviona vile katika ulimwengu wa roho, kwako imani inajengeka. Kwako imani inajengeka. Na ile imani ndio inayofanya wewe, ndio maana wanasema hata katika kumwombea mtu, Angalia, yani mtu katika ulimwengu wa roho unamuona amekwisha kupona. Bwana Yesu asifiwe. Amekwisha kutembea kama ni kiwete, amekwisha kuona kama ni kipofu. Wewe unamuona anaona. Halafu vile unavyosema katika jina la Yesu macho yafunguke, ile imani yako na nguvu iliyoko ndani yako ya Yesu Kristo hapo vinaambatana na kutenda kazi, yule mtu anaona. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wapi tunapofeli? Tunafeli eneo moja, kwamba hatutaki kuhusisha mambo ya kiroho na maisha yetu. Tunataka tufanye vitu kwa kuviangalia kama vilivyo. Tunataka tutende vitu kwa kuviangalia the way they are. Hivyo hivyo tu vilivyo, unataka uviache hivyo hivyo. Hilo ni kosa. Ndio maana tunaishi maisha ya kushindwa na sio kushinda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ili tuishi maisha ya ushindi, lazima Roho Mtakatifu aliyeko ndani yetu atusaidie katika kuendelea kuishi katika roho, ili kwamba tuweze kufanya mambo yatokee katika uhalisia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukristo sio dini au kama vile dini zingine kwamba tuna Mungu tunaenda kumwabudu na basi imeisha. Ukristo ni kudhihirisha nguvu za Mungu zilizoko ndani yetu kwa watu ili wamuone huyo Mungu tunayemwabudu. Bwana Yesu asifiwe. Huo ndo Ukristo halisi. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Yesu alikuwa ametupa mamlaka. Biblia inasema kwamba Yesu ametugawia mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge. Pia ametupatia mamlaka twende tukahubiri Injili ili watu wampokee Kristo. Yesu alitambua kwamba ulimwengu huu umefunikwa na giza, hawaoni, Roho wa kweli hayuko ndani yake. Tumesoma hapa Yohana 14:17 anasema kwamba huyo Roho ambaye duniani watu hawamtambui, isipokuwa sisi tunamtambua huyo Roho wa kweli. Duniani hawamjui, hawamtambui huyo Roho wa kweli, ila sisi tunamtambua, na huyo Roho wa kweli anakaa ndani yetu. Sasa Yesu alitambua kwamba duniani hawana Roho wa kweli, giza limewafunika. Kwa hiyo akatutuma sisi tukatangaze Injili ili kwamba wale waliofunikwa na giza wampokee Roho wa kweli, waone vitu katika uhalisia wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Vitu vingi tunavyoviona ni katika mazingira ya mazingaombwe, yani kama vimebadilishwa, vimebadilishwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Petro alipoangalia mawimbi akaanza kuzama, akashindwa kuweka imani yake kwa Yesu, akaangalia vile vitu vinavyokuja. Mara ngapi katika maisha yetu tumeacha kumwangalia Kristo tukaangalia hali iliyoko inayotuzunguka? Ni mara ngapi? Hapo ndipo, yani hapo ulipoanza kuangalia vitu vinavyokuzunguka, hali halisi iliyoko, hapo ndipo ulipoanzia kuzama. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Imani inafanya kazi pale ambapo utaona mbele zaidi kuliko hiyo tatizo lililoko hapo. Angalia kule kule, huko ndiko ushindi wako ulipo. Angalia, jione ukiwa umeshinda, jione ukiwa uko katika hali nzuri ya juu. Usijiangalie hapo. Unapojiangalia hapo ndipo ambapo unaruhusu hofu, kwa sababu shetani anakuwa amekuzingira na ukigo, anamwekea hofu hapo. Ameweka kila aina ya hali ambayo inaweza ikakufanya wewe ukate tamaa. Anakuwa kaizungushia hapo. Hawezi kuzungusha hapa akapeleka mpaka huko. Yaani anakuwekea hapa kwa sababu hapa ndo ulipo. Hapo ndo ulipo. Lakini jiangalie wewe Kristo alipokuweka. Hajakuweka hapo. Kristo kakuweka mbali. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwamba maana nayajua mawazo ni wawaziayo mimi, ni mawazo ya amani, kutupa tumaini katika wakati wa mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo basi katika maisha yetu tuangalie jinsi Yesu anavyotuwazia. Tuangalie Kristo anawaza nini kwa ajili ya maisha yetu. Kristo anataka nini kwa ajili ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nini tunahitaji kukifanya sisi kama Wakristo? Nini tunatakiwa kukifanya sisi kama Wakristo? Tunachokihitaji kikubwa ni kumjua Mungu zaidi na nguvu zake. Kumjua Mungu na nguvu zake. Huwezi ukamjua Mungu bila kulisoma neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amejiweka bayana katika neno lake. Kila kitu kipo hapa kwenye neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Lolote utakalolihitaji na kutaka kujua kuhusu huyu Mungu lipo katika neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Kumjua Mungu kunapelekea kuona utukufu wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ukishamjua Mungu unajua na ile nguvu iliyoko juu yake. Halafu ule utukufu wa kimungu unakuatamia kwa sababu umeshamjua yeye Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema imani inasababisha nguvu ya Mungu ionekane katika maisha yetu. Na wapo ushuhuda mwingine. Mchungaji mwingine alitoa ushuhuda. Alikuwa anapita kwa ajili ya kuombea wagonjwa. Yaani ilikuwa ni ibada maalum kwa ajili ya kuombea wagonjwa wenye shida mbalimbali, viwete, wenye vipofu, sijui mabubu. Akaenda kwa mmoja kumwombea, akafika pale akamwangalia, akamwambia simama uende. Yule mtu akamwangalia, afa akaanza kusema yani kama vile mchungaji vipi au ni hali yangu. Anamwambia simama uende. Baadaye akaona mchungaji analazimisha, akasema okay, ngoja nijaribu. Na kwa sababu alisema ngoja nijaribu, hakusimama. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna mzee mmoja alitoa ushuhuda na mwanae. Anasema mtoto wake alikuwa ni kilema sijui kiwete. Amekaa kwenye nani, anatamani kuona wenzake anavyoenda shule, anaona wenzake wanafanya mashindano ya kukimbia. Vile wanavyokimbia moyo wake unamuuma, anatamani na mimi nikimbie. Siku hiyo babake anampeleka kwa ajili ya maombezi. Babake akamwambia yule mtoto kwamba mchungaji akisha kugusa kukuombea, akimaliza tu pale pap, simama anza kukimbia. Yaani ndo alimwambia hivyo. Kumbuka hajawahi hata kutembea, sembuse kukimbia. Anamwambia akikugusa mchungaji akikuombea, simama kimbia, kimbia. Baba yake anamwambia yule mtoto, kwa sababu ni mtoto, akili ile kajenga kwamba mchungaji akinigusa nisimame nikimbie. Yule mchungaji anasema kwamba nilivyokuwa niko katika wagonjwa wa kwanza namkaribia yeye, anamuona mtoto yani hatulii kwenye kiti. Yani kama anataka aje haraka nikimbie, njoo njoo haraka. Yani mtoto hatulii. Alipomaliza kuombea akamfuata yule mtoto akamwombea, akamwekea mkono. Amemaliza tu kumwombea yule mtoto akachomoka chwa, ikabidi wamdake kwamba hey, hatuendi hivyo, tulia kwanza taratibu. Baadaye kumwombea vizuri akamwambia sasa unaweza ukakimbia. Alianza kukimbia, anaruka, anashangilia, machozi anamtoka. Baadaye ndo kuja kusikiza ushuhuda, imani ilijengwa kwamba ukiguswa, yani wanasema watoto yani ndio maana ni rahisi kujenga kitu kwa mtoto kwa sababu anashika kama kilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Angekuwa mtu mzima unamwambia kwamba mchungaji akigusa kimbia, atakuangalia okay. Alafu akifika pale anavyoombewa pale, kwanza yeye mwenyewe anaanza kusikilizia kwanza, mbona sisikia hata miguu ikifanya fanya hivi alafu ananiambia nikimbie. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu ni mtoto ameshasikia baba anamwamini baba yake. Baba yake akamwambia kwamba ukishaombea kimbia. Alipona pale pale. Bwana Yesu asifiwe. Hasa nikuulize swali. Yule aliyeambiwa asimame akagoma afu hakupona, na yule aliyesimama, je, inamaanisha kwamba nguvu ya Mungu ilifanya kwa alivyokuwa anamwambia yule binti aliambiwa asimame akagoma, nguvu ya Mungu pale haikuwepo? Hapana, nguvu ya Mungu ilikuwepo. Lakini kwa nini hakupona? Imani. Hakuweka imani kwa Mungu. Alivyoambiwa simama nenda, akasema baadaye akasema okay, ngoja nijaribu. Kama akasema nisema okay. Anaanza kusikilizia, anasimama. Yule hata hakutaka kuanza, hakutaka kuambiwa kwamba hebu kimbia sasa. Alikimbia mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Imani inaamsha nguvu ya Mungu itende kazi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo asubuhi ya leo, mchana bado asubuhi. Bwana Yesu asifiwe. Hebu angalia sasa katika tatizo ambalo umekutana nalo wewe. Angalia shida ambayo umekuwa nayo wewe. Kwa miaka mingapi umekaa na hiyo shida? Bwana Yesu asifiwe. Kama ni tumbo tasa, sijui kansa, kisukari, sijui nini, umekaa nacho miaka mingapi? Bwana Yesu asifiwe. Miaka mingapi umeteseka na kitu hiko hiko. Bwana Yesu asifiwe. Jiulize tu mwenyewe. Okay, achana na wewe mwenyewe. Una ndugu yako kilema, miaka mingapi amekaa pale? Amekaa pale anahangaika, na wewe upo unasema umeokoka na nguvu za Mungu ziko ndani yako. Umemwacha hapo anahangaika. Bwana Yesu asifiwe. Utasema wewe Roho hajanishuhudia, lakini wewe mwenyewe hata wazo la kusema ukamwombee hujawahi kuwa nalo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja alinishuhudia mtu akasema kwamba alikuwa anaamka asubuhi, anaenda anakimbia, anazunguka uwanja, anazunguka uwanja, mazoezi ile anarudi. Siku hiyo ameamka anazunguka uwanja, akakutana na mtu kama mguu lake limevimba hivi. Akasikia moyoni kamwombee yule mtu. Akaenda kaambia, akamshuhudia, samahani brother, vipi? Kamshuhudia pale, kamshuhudia, akamwambia nataka nikuombee. Vipi? Akasema sawa, akamwombea. Amemwombea, sasa hivi amepokea shuhuda kwamba yule mtu kapona. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu kinaitwa uthubutu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu thubutu. Thubutu tu, afu mwambie Mungu mimi wewe mwenyewe umetufundisha. Yesu ndo Mungu kawafundisha kwamba ni hivi. Kajaribu. Ikigoma si basi, si Mungu ndo ameshindwa. Lakini Mungu hashindwi. Ukiona imegoma jiulize wewe mwenyewe, imani yako je kwa Mungu uliweka kwa Mungu? Maana unaweza ukawa unaenda kujaribisha afu unasema najua haiwezekani, ila ngoja tuone. Tumeambiwa tujaribu. Hapo haiwezi katokea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu kile cha Waefeso, wakati tunaenda kumalizia Waefeso sura ile ya 3 mstari ule wa 20 hadi 21. Biblia inasema, bali ninyi sivyo mlivyojifunza Kristo, ikiwa mlimsikia mkafundishwa katika yeye kama kweli ilivyo katika Yesu Kristo. Waefeso 3:20 21. Biblia inasema, basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadri ya nini? Ifanyaje? Amina. Kwa lugha nyingine, kuna nguvu inatenda kazi ndani yetu. Sasa hiyo nguvu jiulize, wewe ushawahi kuiona? Ushawahi kuisikiliza? Ushawahi kuona ikifanya kazi? Alafu jiulize sasa, kwa nini hukuwahi kuiona ikifanya kazi? Na yeye anasema kwamba atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo makubwa na ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo. Maanake wewe unaweza ukaomba kitu lakini Mungu akafanya hata mara mbili ya hicho ulichokiomba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yenu, ni kumruhusu Roho Mtakatifu achukue nafasi na kutenda kazi ndani ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tujitahidi katika maisha yetu tumjue Mungu wa Kristo. Tujitahidi tumjue Mungu na nguvu zake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mara nyingi tunatoka katika ile wigo au mpaka ambao ndo nguvu zetu zipo. Bwana Yesu asifiwe. Nimewaambia kwamba nguvu zetu zipo katika ulimwengu wa roho. Yaani hapa kawaida, ndio maana hapa kawaida watu wakikuangalia wanakudharau. Ungekuwa kweli una nguvu katika ulimwengu wa kawaida, watu wangekuangalia wangekuogopa kwamba hapa tunakutana na mtu mwenyewe. Lakini wanakuangalia, wanakudharau, wanakucheka kwa sababu nguvu zako haziko katika ulimwengu huu. Hapa watu wanavyokuona wanakuona wewe jinsi ulivyo na hali yako ya maisha. Lakini nguvu zetu ziko katika ulimwengu wa roho. Lakini mara nyingi tunatoka katika ule wigo wa ulimwengu wa roho, tunakuja katika ulimwengu wa mwili. Halafu tunaanza kufanya mambo yetu katika ulimwengu wa mwili. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndo tunapoanza kufeli sasa. Hapo ndipo hapo unapoanza unaomba vitu havitokei. Mwisho wa siku unaanza kuona wokovu ni mgumu, mambo hayaendi, unaamua kwenda kupambana mwenyewe na hali yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hapana, hatufanyi hivyo. Hebu tujaribu kukaa na kuishi katika Kristo Yesu, ambapo nguvu zetu ndipo zilipo. Tusimame.
Tusimame. Wangapi wapo hapa katikati yetu lakini hawajaokoka, hawajampata huyu Yesu Kristo ambaye yuko ndani yetu, ambaye anatengeneza au anaweka nguvu ndani yetu? Kama upo katikati yetu hujaokoka, lakini moyoni mwako unatamani kwamba leo nimpe Kristo maisha yangu, ili niione hiyo nguvu, niione hiyo nguvu ikitenda kazi katika maisha yangu. Kama upo mtu wa namna hiyo, nyosha mkono wako hapo ulipo. Kama upo mtu wa namna hiyo, nyosha mkono wako hapo ulipo, ili asubuhi ya leo umpokee huyu Yesu ambaye akishaingia ndani ya maisha yako anatenda mambo makubwa ya ajabu na ya kutisha. Basi kama hakuna mtu ambaye anataka kumpokea Yesu Kristo, manake wote tumempokea Yesu Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Natamani meza itolewe hapa, alafu tuje mbele, alafu tumuombe Mungu, kwa sababu nguvu zake zipo na anatenda, na asubuhi ya leo anakwenda kutenda. Tuje mbele. Alafu kama unajiona una magonjwa, una shida mbalimbali, una mtu ambaye anasumbuliwa, wewe utakaa mbele kabisa, wakati wengine watakuwa wamekaa nyuma yako. Alafu tunakwenda kumsihi yeye Mungu wa mbingu na nchi, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Praise and worship team, naomba mje hapa mbele.